We kijana. Kijana, usha picha hapa. Sitaki bandiko ya picha. Usha picha yo. Fanya ushe.
Sasa tuanzia wapi?
Hapa tuanzia kwa mzee Mwinyi ili iwe fundisho kwa wengine, kwa sababu haiwezekani anizuie mimi kubandika picha mgombea wetu.
Kwani tumekuja kwa jambo hili?
Sasa kwani ulikuwa hujui au?
Na kama ningalijua kabla, mimi nisingalikuja hapa. Kwa sababu hii sio sawa. Mfumo wa vyama vingi isiwe sababu ya sisi kugombana. Kwa sababu aliyekuzuia kubandika picha ni mzee Mwinyi peke yake. Na kisheria ana haki ya kuzuia mtu wote asibandike picha katika nyumba yake. Sasa tukenda tukisema tutie nyumba ya mzee Mwinyi moto, tutaua familia yake. Wao wanakosa gani? Sawa, leo tutakwenda kutia nyumba ya mzee Mwinyi moto. Je, kesho ikinyumba mama yangu mzazi? Ikichoma nyumba mama yako wewe? Hiyo ndio itakuwa mwanzo wa kusababisha vurugu. Na ikitokea vurugu, hichi kijiji hakitokalika. Ndugu zangu, tusiwe wajinga wa kifikra. Tuone thamani ya kitu kabla hakijatoweka. Kwa sababu tunaweza kutumia dakika moja tukaipoteza amani, lakini ikatuchukua miaka 10 kuirudisha na tusifanikiwe. Tubadilikeni.
Mwananchi, siasa bila chuki inawezekana. Kwa pamoja tudumishe amani Zanzibar. Ujumbe huu umeletwa kwenu na shirika la Search for Common Ground kupitia mradi wa Dumisha Amani Zanzibar kwa kushirikiana na The Foundation for Civil Society chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya.